Mdahalo kuhusu shilingi bilioni 50 za kila mwaka alizoahidi Rais William Ruto wakati wa kampeni umeendelea, huku jopo kazi la kuchukua maoni kutoka kwa Wakenya likizuru kaunti za Mlima Kenya, ambapo walifanya mkutano wa pamoja wa washikadau kutoka kaunti za Laikipia, Murang'a, Kirinyaga na mwenyeji wao Nyeri. Ni kwenye mkutano huo ambapo washikadau walipata fursa ya kuuliza maswali na kujibiwa, huku pia wengine wakitoa mapendekezo yao, kando na kueleza hofu walionayo kuhusu masharti yaliyowekwa.
So I also suggest that we also need to have incubation hubs whereby those people with business ideas can be given consultancy services, can be given business advice, so that you don't just receive money, go spend, and then maybe the government, the business doesn't come up well, then you go back and you're being told that you must pay, and yet your business collapsed.
Vitu ambazo nilikuwa na expect kujua, kitu ya kwanza nilikuwa nataka kujua eligibility ya watu ambao wanafaa kupata ile fund ya Hustler Fund kama vile rais alikuwa ametupromise wakati wa siasa. Pia kitu ya pili, Clement, ningependa kujua ile muda tunafaa kuchukua kabla ya kuanza kulipia ile loan na pia interest rate kama itakuwa exorbitant ama itakuwa vile tulivyokuwa tumepromisiwa kuwa hatutakuwa tunalipa interest ama interest itakuwa one digit.
Most of our youth and especially in our bodaboda sector tunatumia FOSAs na SACCOs. Tuko na account huko, lakini sasa wakisema sasa tutakuwa tunatoa pesa KCB ama National Bank, it means that lazima tutakuwa na account huko. So tunaulizia serikali waweze kuangalia hiyo maneno, tutumiwe iwe KCB na National Bank wa custodians.
Kulingana na taarifa kutoka kwa Katibu Mkuu Wizara ya Usalama wa Ndani, Daktari Karanja Kibicho, kaunti zote 47 zimegawanywa kwa makundi matatu, huku maafisa kutoka Wizara ya Fedha wakizuru maeneo tofauti kuendeleza shughuli ya kuchukua maoni ya umma.
For me, this training has actually come at the right time. Many young people would like to be financially literate, and with this program, I believe we will transform this country from the jobless youth to job creators.
Hazina ya fedha za walalahoi maarufu kama Hustlers Fund ni moja kati ya ahadi alizotoa Rais William Ruto ambayo inalenga kuwanusuru na kuwainua vijana pamoja na wafanyabiashara wa viwango vya chini.
In the spirit of bottom up, yule mama mboga, yule kijana wa bodaboda ambaye tulikuwa tunaambiwa wakati wa siasa, huyo mtu kama atakopa pesa yoyote below 10,000, hiyo ilikuwa ni zero interest rates.
Hazina hiyo ya fedha za mahustler nchini inatarajiwa kuzinduliwa rasmi na Rais William Ruto tarehe 1 mwezi Disemba mwaka huu. Clement Masombo, KTN News.